Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tulivyokoma tulisema tutafanya lab, na juzi siku ya mwanzo tulifanya lab, jana tulikuwa hatuna lab. Jana ndio tulifanya lab. Ni jana sio juzi eh? Kwa hiyo leo pia tunafanya lab. Lab wenyewe tunataka kutizama hili swala tuliloliashiria, swala la malezi ya nini? Elimu ya nini? Ya kujamiiana ndani ya maskuli au elimu ya kujamiiana ndani ya jamii. Yaani hili swala halipingiki kwamba elimu yenyewe asili yake ni halali, si ndio maana ikawa halali mtu kuoa na kuolewa, asili yake ni halali. Haya, ikaja swadu dharia, tunaelewa na kama tulivyozungumza jana, ikasababisha watu wapunguze kasi, ikaenda mpaka imekufa kabisa, kiasi ambacho kwamba mtu anapewa mume au mtu anapewa mke na asifundishwe elimu yenyewe. Tunaelewa? Sasa kama ilikuwa ni sadu dharia, kwa nini huyu anayeolewa leo, kwa nini huyu anayeoa leo asipewe elimu yenyewe na anaingia kwenye mambo yenyewe? Kwa hiyo utakuta kwamba mara nyingi haikuwa ni sadu dharia, ni upungufu wa ufahamu wa watu. Ati mtu labda anaona haya, lakini kwa upande wa pili hajui kwamba anawaelimisha watoto. Tizama, mtu akikukataza kusimama ina maana amekuamrisha au vipi?
Kukaa.
Kwa hiyo unavo wakataza watoto kulala pahala pamoja, tunaelewana? Na kila mtoto akajifungia chumbani kwake, wewe na baba mkaenda mkajifungia chumba hiki kimoja, kuna jambo umewafundisha. Si umeendai kwamba labda unaona haya kuambia swala la ndoa kama unavyowaambia nini swala la wizi na umiliki. Kwa hiyo unavyowakataza wao jambo, halafu wewe ukaenda ukafanya tofauti na hapo, umewaambia mambo mawili kwa pamoja. Sasa wanapokuwa wanatafuta kuyauliza hayo mambo mawili kwa pamoja, wanajiuliza kwa nini iwe hivi, kwa nini kwetu iwe hivi? Ndio tunaenda kujikuta watoto wanavamia popote wanapoikuta elimu yenyewe, wanapewa watu wana malengo yao mabaya, ndio tukakuta jamii imefanya nini? Imeharibika. Ipo haja watoto waambiwe, wapewe elimu kwa mujibu wa nini?
Level ya
Wa level yao. Tunawapatia vitu ghamid. Kuna mwanamke na mwanamume duniani, kuna watu wawili. Alafu anaenda anaenda anaenda, akifika msahafuni tunaanza kumsomesha hiyo ya saluna kalmahidhi wa kawaiba atraba na ayati nyingine hurul aini na nini. Akifika umri wa kuvunja ungo tunaanza kumueleza mtoto anapatikana vipi, yani marahili. Lakini wenzetu walichokianza jambo la chuo kikuu ndio linapelekwa wapi? Nasari. Sisi tumesema hawa wadogo tuwaambie kuna watu wawili duniani, lakini wao tayari kule nasari wanawaeleza mtoto anapatikana vipi, mama na baba wanafanya hivi wanafanya hivi, anapatikana mtoto umri wa miaka 5. Kwa hiyo ni somo rasmi linasomeshwa, bali sasa hivi sio somo, ni kitivo kabisa. Australia wamefungua kitivo, kama anavyokwenda mtu kuspecialize katika kanuni, katika medicine, katika handasa, na sasa hivi watu wana specialize katika sex ili waende wahudumu kwenye madanguro. Na kama tunavyojua kwamba sasa hivi mwanamume naye amekuwa Ni biashara ya kujamiana. Basi na wanaume nao wanakwenda kuhudumu kwenye madanguro, ikitokeza wamekosa wa kuwapenda akawaoa. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo ninakupatieni lab kwa sababu kawaida ya hawa watu kila somo lina maabara. Biology na nini? Na maabara. Maabara ile pale. Kila somo lina nini? Maabara. Hata historia ina nini? Ina maabara. Mnaenda kutizama mabupuru yale ya watu wa zamani nini. Na sex nayo na nini? Ina maabara. Unatarajia maabara ya sex itakuwa nini?
Mtoto mke na mume, mtoto mwanamke na mwanamume au vipi?
Yeah? Ni somo, sex ni somo. Au sex ni kitivo. Na tumesema kila somo lina maabara. Wana biology wanaenda kuchanganya madawa kwenye maabara ya nini? Ya biology. Watu wa history wanaenda kushika yale mabupuru, tumeelewa, na maskeletone ya watu wa zamani. Ni maabara. Haya, maabara ya sex itakuwa nini?
Vitendo vyenyewe.
Ni vitendo vyenyewe. Utamficha nini mwanao? Na vyombo vya habari, si tumesema kwamba elimu ienezwe kwenye vyombo vya habari, ndio wanachokifanya wao. Utachomficha nini? Kwa utamficha, unafikiria hajui kitu, kumbe ni kabobea, ni bingwa. Sasa hii ni nusu ya lab, sio lab ya moja kwa moja, maana lab ya moja kwa moja inatisha kidogo. Inatisha kidogo. Kwa hiyo hii ni mukadima wa lab. Mukadima wa lab. Tuone hapa, lakini kwa lugha ya kigeni, ila natumai tutaambulia tu.
Hi there. After my past tutorials on how to have sex at work and how to have sex at home, an overwhelming majority of you have asked me about school and how to have sex there. Let me show you how to have sex.
Tunaanza.
Hi there. After my past tutorials on how to have sex at work and how to have sex at home, an overwhelming majority of you have asked me about school and how to have sex there.
Huyu ndio mwalimu wa somo lenyewe.
Let me show you how to have sex at school.
Umesikia? How to have sex at school. Amezungumzia how to have sex at work, kazini, how to have sex at home, anakuja at school.
I can only assume that you have students asking this question, because we all know that teachers are so tired, overworked, and underpaid that they beg their malnourished children to kill them every night so that they don't really feel like having sex.
Tazama lab.
Can you please send someone into the office to kill me? For all of you at same-sex boarding schools, congratulations on your possibly temporary homosexuality. You have it made. You don't even need to watch this. For the rest of you, let's begin. We're going to burn through this like gonorrhea. This is Crystal. I am going to help her have sex. Where? In school? Yes. Step 1. Choose a mate. Find the smallest, smartest, least developed boy in your class, preferably black. What is he? Who are you? Fuck off. He's going to be rich. And he'll feel grateful to you. Crystal just loyal. Won't you? Won't you? Yes.
Step 2. Find your future Bill Gates and get cold. Get cold? Yes. And why? Because this boy wants to make eye contact. And the last place he wants to look is your face. That's why you have to make your chest eyes really hot. What are chest eyes? Your nipples. They are the windows to your soul. I thought you meant for your eyes. Yes, chest eyes. For teenage boys anyways. And adult boys. And gay girls. And gay guys who like tits. And babies. Once you have your skeevy little nerd and your nipples in place, walk towards him. Tell him you want to have sex. Once his seizure is over, there is no doubt that he will say yes. Find the nearest supply closet. Take the lock. Go inside. Go inside. And get to business. Get cold by hand. Walk. Your tiny lover will probably jizz inside of his pants before he pulls anything out of you. This is preferable. The sex would have been awkward anyway. So what you do is just mess up your hair and leave looking satisfied. You stay in there and he help you. Now all you have to do is wait for the news to get around school that you've taken a new lover, and just wait for all of the respect and admiration you've garnered from your peers. Boy. Slut. Whore.
Why don't you have sex with Congressman Sanders? Nerd lover.
Tongue dumpster? Success! Hey, Foxy. Want to go deep sea diving? That's her!
You're under arrest!
Whoa.
Hands behind your back, up against the desk! You're being under arrest for molesting minors.
All right, so this is how you have sex in school.
You have the right to remain silent. Anything you say or do will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney. You cannot forfeit will be tried to you by the state. Let's get moving. Come on!
Bye.
Move!
Umemaliza? Hii ndio kidogo afadhali kwa mujibu wa umri wa hao, lakini nyingine mtihani. Tunaye mwenzetu wa Kipemba ameondoka hapa, ni kijana enzi za Salmini, ni mdogo, ameondoka mdogo sana. Sasa hivi yupo chini ya miaka 30 sasa hivi. Ameoa huko, ameoa Mpemba mwenziwe, amekimbia nchi, amekuja Sudani. Sasa hivi ni raia wa Uingereza, amekuja Sudani, anawakimbiza watoto. Kwa hiyo mke wake yupo Sudani, Khartoum, tupo naye Khartoum. Ye anakuja likizo tu, amekimbia nchi. Yeye ndo anakuwa ananikusanyia hizi video siku nyingi. Zinatisha tena, zinatisha jamani. Hii ndio kidogo nimeona kwamba mwaweza mkaitizama nikiwepo.
Lakini nyingine mkizitizama hapa, yani mkijua kwamba yani itikadi ni kwamba mkijua yani nikijua kwamba mmezitizama mtakuwa si watu wenye kunitizama, sababu na mimi nina watoto pengine wa umri mdogo kuliko hao. Si mmeona jamani? Huyo ni mwalimu huyo.
Tena kwani mwisho mwalimu kakamatwa huyo au?
Aha, wanaonesha kwamba si tatizo kufanya sex na yeyote unayemtaka, lakini jihadhari kufanya sex na mke wa mtu bila ridhaa ya mmewe. Tunaelewana? Mke wa mtu bila ridhaa ya mmewe, umeelewa ni kwamba mume akiridhia si tatizo.
Sita tena.
Tunaelewana jamani? Ndio wanafanya hivyo. Hivyo hamjaona kwamba ipo haja jamani, hawa watoto tukiwanyima kila kitu watajitafutia kila kitu kwa njia zilizokuwa hazifai. Ifute kidogo, nimeiweka pala pabaya. Ifute huko kidogo. Jamani. Hamjaona hiyo haja bado?
Ipo.
Haja hii ipo, haipingiki, bali mashehe wameshaanza. Mashehe wameshaanza. Au hamjapatapo kusikia mashehe wanaozungumza mzigo? Hamjapatapo kusikia? Nini ni sasa? Kama sio elimu ya kujamiana hii. Lakini njia wanaokuja nayo kabisa ni njia ambayo itasababisha tupige ndege wawili kwa jiwe moja, tupate uchamungu na tupate haki. Hiyo njia wanaokuja nayo. Mimi ninavyoona njia wanaokuja nayo sio njia ya kuhimiza watu uchamungu, ni njia ya kumomonyoa nini? Maadili. Watu waone swala la kujamiana ni jambo la kawaida, linafanywa muda wote kwa njia yoyote. Watu waone kumba swala la kuoa, mtu anamuoa yeyote, hamuoe bidhati dini, anaoa nini? Mzigo. Ndoa zitakosa kuharibika wakati mashehe walichokishikilia ni nini? Ni mzigo. Kwa hiyo aende aolewe mtu kwa kuwa mzigo, sio aolewe kwa kuwa dini yake. Talaka zitakosa kukithiri sababu waoaji waoa nini? Mzigo, hawaoi dini. Hizi habari za mizigo ni elimu ya kujamiana. Watu wameshaianza kipindi kikubwa, lakini watu wanafanya kana kwamba haimo ndani ya jamii. Tunaposoma hizi nani ahadithi, tunaposoma nani ayati, zimo elimu ipo wazi tu. Tatizo tu jamii haielewi Kiarabu, lakini wale wenye kuelewa Kiarabu si wanayaona wazi. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ipo haja watu watizame mtaala vipi wataenda na watoto. Tukiwaficha kila kitu, watatafuta kila kitu kwa njia wanaoitaka. Tumeingia hasara. Maana kitu chenyewe asili yake ni nini? Ni mubahi. Tunaona labu nyingine, kuna watu wameona ipo haja watu wazungumzie. Yupo hapa Sheikh anazungumzia habari zenyewe.
Kupika ni jambo ambalo tunajifurahisha na waume, si lazima kwenu. Sisi tunatakiwa tukuongeeni chakula nyinyi, tuje piga mizinga tu basi, kwa wake zetu tukapiga mizinga tu na kuwaongoza katika njia inayotakiwa. Mizinga lazima iwemo, mizinga ndani iwemo mizinga, madirisha yafungwe, sasa mizinga isikilikane tu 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 kabisa, mizinga ipigwe.
Imemaliza
Mm.
nini hii? Si elimu ya kujamiana.
Yeah.
Sasa mbona watu wanafanya kama kwamba haipo? Lakini hii ndio njia ya kufikisha elimu yenyewe. Huyu yeye amekubali tayari kwamba ipo haja elimu ya kujamiana faini izungumzwe, lakini hii ndio njia ya kuizungumzia elimu ya kujamiana. Nani atatueleza kwa nini mimi naona kwamba sio njia? Nani atatueleza kwa dalili? Dalili ya nas, sio maneno yako. Dalili ya nas, aya au hadithi. Usulubu wa Sheikh unagonga aya. Aya gani? Wa idha sa'altumuhunna mataan. Tumeelewana? Fas'aluhunna min wara ile hijab. Sheikh anasema madirisha yafungwe, mizinga isikike tu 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 tu. Hapo pana hijabu tena? Hapo hijabu ipo? Hamuoni mukhalafa?
Au kakusudia isifike kwa wale wenyewe, au kakusudia isifike kwa wale watu wawili tu, sio nje.
Eh?
Kakusudia hivyo, au pengine kakusudia isifike kwa wale watu wawili, sio nje ya wao.
Vipi? Pengine anakusudia hivyo, lakini kumbukeni tumezungumza swala la nini? Swala la tujihadhari tunapokuwa maduat akwal mutashabih.
Kwa hiyo kupitia muqayyad ile kauli yake, ile kauli yake haina muqayyad, kaiacha mutlaq.
Ni mutlaka. Kwa hiyo mizinga isikike kwa yeyote. Na madamu amezungumza swala la kufunga madirisha, kumbe mizinga isikike kwa yule aliye nje ya nini? Ya madirisha. Inagonga aya moja kwa moja. Hii aya inavyotusema inavyotueleza wa idha saltumuhunna mataan fasaluhunna min wara'il hijab, inatuashiria kwamba hili swala la kujamiana ni swala lipo halali kabisa, lakini haina haja ya mtu jirani yake atambue kwamba leo ilikuweko ndoa nyumba hii. Ina haja gani yani? Au watoto, haina haja waelewe kwamba leo ndoa inatembea ndani. Sababu gani? Ni kitu ambacho kipo very sensitive, ni kitu kipo nyeti kiasi ambacho kwamba yeyote atayetambua kwamba sasa hivi kunaendelea ndoa hapa upande wa pili, naye itamjia nini?
Sio.
Itamjia hisia. Huyo mwana wa ndani ana mke, huyo mwana wa ndani ana mume, huyo jirani wa upande wa pili ana mke, ana mume. Hata tumsikilizishe mizinga ili iwe nini? Tuwe na manhaji wasatia, la min haulai wala tuwe baina baina baina. Akida yetu ni nini?
Na
Burhania tawkifia. Tunakuja na kitu kama kilivyokuja na tunatawakafu, hatwendi ndani. Madamu Allah ameamua kutokwenda ndani. Watu wanaenda ndani kwa biharusi, kwa bwana harusi, ndio wanaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini sio staili hizi. Almuradi tunasoma malezi na tumeona kwamba janibi nyingi. Almuradi Allah atuwekee wepesi, lakini ni mtihani mkubwa. Walioelewa kwamba ipo haja ya masuala kuzungumziwa, lakini wanaizungumzia kwa style nyingine. Tulikuwa na pointi gani?
yes.
Nyinyi maduati lazima mjue waki ya dunia inaenda vipi jamani. Katika wadhaif dawa nini? Dawa inasomwa hizi.
Sehemu tatu. Tumesoma ngapi? Tumesoma ngapi? Moja sio. Dawa inasomwa moja. Tumesoma moja, zinasomwa tatu. Sehemu ya pili inazungumzia wasail na wadhaif dawa. Katika wadhaif dawa ni kuelekeza watu, kuwatoa katika mukhalafati walionayo, kuwapeleka wapi? Katika njia iliyo nyooka. Sasa utawapeleka wapi katika njia iliyonyooka wakati hujajua nini? Mukhalafa wao. Tumeelewana? Ndio mambo yaliyo kwenye jamii haya. Tuelewana? Tulikuwa katika pointi gani jamani?
غير معقولة.
Na
غير مقصودة.
Anwau tarbia hiyo ya pili.
tulizungumzia, tulikuwa naelezea tukasema kwamba zipo nchi ambazo kwamba taasisi zote tatu zimefanya zimeshirikiana.
Kushirikiana.
Tukasema upande wa tarbiyatu sahiha nchi zipo zinafanya nini? Zinashirikiana. Na upande wa tarbiyatu ghairi sahiha nchi zinafanya nini?
Zinashirikiana.
Zinashirikiana. Tumeona labo hapa wanavyoshirikiana. Hapa ni skuli hapa. Na mama, zipo labo za mama kabisa rasmi. Tumeelewana jamani? Anaelekeza huko huko. Na vyombo vya habari kila leo vinaelekewa huko huko. Na ndio maana wakatengeneza kanuni kwamba mtoto akienda akikushitaki polisi ufanye nini? Uitwe na uhukumiwe. Kwa hiyo kikija kile kipindi na watoto wamefundishwa kwamba kipindi hiki cha elimu ya kujamiana kipo saa kadhaa siku fulani na siku fulani, wanaambiwa wapi? Maskulini. Mfuatilie hivi vipindi wapi mpaka wapi? Kwenye vyombo vya habari. Funga TV sasa wakati huo sasa. Anaenda kuripoti hasa polisi. Mzee azima nini? TV. Atanifelisha nini? Somo, sababu anafanya mtihani po kule. Atanifelisha somo. Mzee anaitwa. Inakuwaje TV unazima wakati wa kipindi hicho? Unaona mambo haya? Kipindi chenyewe ndio kwanza Juma aolewa, ndio kwanza nani Mwanaidi aoa, ndio vipindi vyenyewe wanavyoweka wengine. Vitabu walivyowawekea, sijui ukifanya vipi na kuwa vipi. Mtoto wa darasa la mtoto wa miaka 5 anakuja anasomewa na mwalimu. Akifika primary anajisomea mwenyewe. Akifika sekondari anaanza labu. Tunaingia tulikuwa tunazungumzia tarbia tilqaia, tukasema ni ipi? Ni ile ambayo kwamba wala hakuipata wapi? Katika moja ya hizi taasisi mwenyewe kaamua. Ulaya pia wapo ambapo wana tarbia nini? Tilqaia. Anaona haya mimi hayanifai. Tupo pamoja? Ukamkuta kang'ang'ana na hijabu yake. Ndio kwanza mtoto anamwambia baba, baba huu ni wakati wa kipindi kile, zima TV hasa, muda wote kitafanya nini? Kitawekwa. Baba zima TV hasa. Wapo. Ulaya wapo wacha Mungu. Lakini ucha Mungu wake ameupata katika nini? Tarbia. Tarbia gani?
القضية.
Tilqaia. Sababu sio ile anayofanya nini? Anayofundishwa rasmi na jamii husika. Sijui kama tupo pamoja. Huku kwetu tarbia tilqaia itaharibu. Tumeelewana? Lakini kule Ulaya tarbia tilqaia inafanya nini? Inajenga. Hamjauona umuhimu wa akida ndani ya jamii. Huu mtaala tuliouona jana ni kitabu gani cha akida wanachokisomesha? Hata kila leo mashungi yapigwe pasi. Tumeelewana? Ndio kwanza zinaandaliwa niqabu kama zitaruhusiwa siku hiyo. Tunaenda darasani Ni manhaji gani unayokwenda kusoma? Tuingie katika point alfarqu baina tarbiya wa taalim.